Leo naomba nizungumze kuhusu tabia saba za watu ambao wanafanikiwa sana katika mambo yao. Tabia ya kwanza ni watu ambao wana mipango, be proactive. Ni watu ambao wanakuwa na mipango yao, na katika kuseti mipango yao ni kwamba wanakuwa pia na wanazungukwa na watu ambao wanahakika kwamba wanawasaidia katika kufanikisha mipango yao. Tabia ya pili ya watu wanaofanikiwa sana ni watu ambao wanaanza na akili ya mwisho kabla ya kuanza. I start with the end in mind. Ni watu ambao wanajua baada ya kuanza kufanya kitu fulani, anajua mwisho wake ni nini. Kwa mfano, anaweza akawa anakata mti, lakini katika kukata mti anajua kabisa kwamba akishamaliza kukata mti atatakiwa kukusanya baadhi ya miti ambayo ameikata na kuipeleka sehemu nyingine, au anatakiwa achukue tahadhari gani wakati anakata ule mti. Kwa hiyo ni watu ambao kwenye akili yao wanakuwa na kitu ambacho kwenye akili yao inawaambia mwisho itakuwaje, hata kama ni project ya ujenzi, anajenga nyumba, lakini anajua kwenye akili yake kwamba mwisho baada ya kumaliza kujenga nyumba nini kinafuata. Kwa hiyo ni watu ambao wana akili iko inawaza kuhusu mwisho itakuwaje. Lakini tabia ya tatu ya watu wanaofanikiwa ni watu ambao mahusiano yao yanafaidisha pande mbili, yaani kwamba wanakuwa na win-win situation. Ni watu ambao relationship ina faida ya pande zote mbili. Na hapa watu wengi sana huwa wanakosea. Watu wengi wanakuwa na mahusiano ya upande mmoja, yaani ile kupata faida tu ya upande mmoja. Mahusiano ya aina hiyo hayawezi kudumu. Yanatakiwa mahusiano yawe na faida mbili, kwamba wewe unatoa nini, unapokea nini, na wewe unatoa nini. Mahusiano lazima yawe na faida ya pande mbili. Lakini pia tabia ya nne ya watu wanaofanikiwa ni watu wanaojali sana muda. Muda ndio kitu cha thamani kuliko vitu vyote hapa duniani. Kwa hiyo ni watu ambao they are good in time keeping, time management. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua ni kitu gani cha muhimu, ni kitu gani cha dharura. Wanapanga mipango yao na wanazuia sana wasitoke, wasiharibiwe kwenye ratiba ambazo wameziweka. Tabia ya tano ya watu ambao wanafanikiwa ni watu ambao wanafanya kazi kama timu. Ni watu ambao wanafanya kazi kama timu. Wanaamini kwamba ili uweze kufanikisha jambo kubwa lazima uungane na wenzako, lazima mfanye kazi kwa pamoja kama timu ili muweze kufika mbali, muweze kufanikiwa kwenye jambo ambalo mnalifanya. Tabia ya sita ya watu ambao wanafanikiwa ni watu ambao wana tabia ya kutaka kwanza kufahamu jambo fulani kabla ya wao kufahamika. Ni watu wanaosikiliza zaidi kuliko kuongea. Wakifika sehemu watakuwa kwanza wataratibu kujifunza tamaduni za pale, mila za pale, maisha ya watu wa pale kabla hawajafanya kitu cha kwao ambacho wanacho. Kwa hiyo ni watu ambao ni wazuri sana kwenye kujifunza. Kwa hiyo ni watu ambao wanajaribu kwanza kuelewa alafu kabla ya kueleweka. Tabia ya saba ya watu wanaofanikiwa ni tabia ya watu wanaonoa msumeno. Ni watu ambao wako tayari kujifunza na kuimarisha kile wanachojifunza. Wanajifunza kwenye maeneo makubwa manne hasa. Wanajifunza kimwili, wanajifunza kiakili, wanajifunza kiroho, wanajifunza kihisia. Kwa hiyo ni watu ambao daima wao ni watu ambao wana continuous improvement. Ni watu ambao wanaendelea
Rewards for you.
zaidi kujifunza. Kwa hiyo ni watu ambao, hiyo ndio tabia ya mwisho, tabia ya saba ya watu ambao wanafanikiwa sana. Asante sana.